Jeshi la polisi mkoani limefanya operesheni zinazohusisha vita dhidi ya madawa ya kulevya, matapeli kwa njia ya mtandao kwa jina maarufu halohalo na vibaka maarufu kwa jina la vishandu. Jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watu 9 ambao wanajihusisha na matukio ya utapeli kwa kutumia mitandao au ni maarufu kwa jina la halohalo. Yaani wanakupigia simu wakikuaminisha kwamba kuna biashara unataka kuifanya, lakini baadaye ukiingia mkenge wanachukua pesa. Watu hao wamekamatwa kwa kufanya utapeli wa kiasi cha shilingi milioni 29 huko Dar es Salaam, wakiwa na simu 15 na laini 38 ambazo walikuwa wanazitumia kufanya utapeli. Wamekuwa wakifanya matukio haya sehemu mbalimbali za nchi ikiwepo Dar es Salaam, Kilosa, Morogoro na Pwani. Waathirika wakubwa wa matukio hayo ni wastaafu, hasa wastaafu wanaotoka serikalini. Aidha, katika wilaya ya Morogoro, mtuhumiwa mmoja ambaye anaitwa Ima Thomas Ima, jina maarufu Zebaba, amekamatwa akiwa na simu 13 ambazo amekuwa akiwanyang'anya watu kwa kutumia pikipiki maarufu kwa jina la Vishandu. Yeye huyu ni bodaboda, anafanya shughuli ya bodaboda, lakini anaitumia pia kuwapora abiria anaokuwa anawasafirisha. Lakini operation hii pia haikuacha salama watuhumiwa matukio ya ujambazi wala uvunjaji, ambapo tumewakamata watuhumiwa 7 wakiwa na mali mbalimbali ambazo waliziiba katika matukio ya uvunjaji katika wilaya ya Morogoro na Kilombero. Operation dhidi ya dawa za kulevya imefanyika katika barabara kuu wilaya ya Mvomero, Morogoro na Kilombero na kufanikiwa kukamata kiasi cha kilo 140 za dawa za kulevya aina ya bangi katika msako uliofanyika katika kijiji cha Mangae wilaya ya Mvomero. Aidha, katika wilaya ya Morogoro huko eneo la Junior Seminari wamekamatwa watu watatu wakiwa wanasafirisha kilo 60 za dawa za kulevya aina ya bangi wakitumia usafiri wa bajaji. Naomba tu nitoe wito kwa wananchi kuendelea kuliamini jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu, na tunaahidi kwamba tutazifanyia kazi kwa weledi na uadilifu na itapata mafanikio kama hivi ambavyo mnaona. Lakini pia nitoe wito kwa watu wanaojihusisha na uhalifu kuacha mara moja. Nina uhakika kwa wale ambao hawataachana na hii shughuli ya uhalifu watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria na kuchukuliwa hatua za kisheria ambazo zitapelekea kuachana wao na familia zao kwa muda.